Halo boss. Yule kima tendo tumeshampata hapo. Pana kimsitu fulani kwenye mawe mawe huko bondeni.
Tulia.
Haya sawa. Wewe dada, ndio umeona beto hili. Na kutoboa shingo sasa hivi hapa. Hizo ngoja zako sizitaki tena. Sijui unanielewa? Atulia hapo. Shamba wewe.
Kima umenasa. Utajua kazi ya mbwa ni nini. Vizuri sana vijana. Safi. Kazi iliyobakia ni ya kwangu. Hii kazi haiwahusu. Okay. Kamata hivi. Naomba kisu. Tembea. Sasa tulie.
Mama Chenda, Mama Chenda.
Abe.
Mama Chenda.
Abe. Vipi?
Tukio leo ulifanya mwanao sio tukio zuri.
Tukio gani?
Chenda ameua.
Ameua?
Ndio.
Wapi?
Kule kwenye korongo kule.
Kwani nipeleke? Chenda. Mama. Baba. Chenda. Umeua. Umeua Chenda. Umebakwa. Chenda mwanangu. Chenda. Nini hiki nini tena jamani? Twende nyumbani.
Mama sijawa.
Twende nyumbani.
Jamani, mwanangu. Jamani. Twende nyumbani. Twende nyumbani.
Bwana John. Sasa unaona vitu unavyofanya. Yaani unafanya vitu vya ajabu, unafanya vitu vya kijinga kabisa. Mimi nilikuonya toka kule kijijini. Mimi kushobokea mademu wa kijijini. Sasa unakutoa ni namna hii. Unakuja na mingeu na nini? Eh? Sasa ungekutoboa na macho.
Sawa, nimekusikiliza mzee. Unajua haya mambo kwenye maisha yapo tu, na yakitokea huwa yanatokea na uwezo ukayazuilia. Kwa hiyo mimi niseme hili jambo lishatokea, tufanye limeisha, haliwezi kurudi swala kama hili tena.
Shida yako kutaka kusikia nilikuwa nakuonya. Na eti kama ungenisikia haya singetokea. Vijijini kuna mambo mengi mengi ya ajabu kuliko mjini huko. Unaona? Sasa haya yamekutokea. Yaani
Ndio maana nikasema mzee, haya yameisha, haya yameisha na hayaji kujirudia tena. Sasa mzee, mimi nichukue nafasi, mimi nataka kutoka na niende Kongo. Kuna siku mbili hapa za kujiandaa ili nifanye nini, niondoke. Nikaona ngoja nikupe taarifa ili ukae ukijua.
Lakini wewe unajua kwamba wewe na mimi ndio tulikuwa tunashughulikia ule mgodi.
Na ndio maana
Na sasa utakapoondoka wewe, ni kwamba tayari utakuwa unanipa kazi kubwa sana. Nitafanya kazi ngapi? Lakini maadamu wewe mwenyewe umeona kwamba ni vizuri kwenda Kongo, sasa uende kwa mambo mawili. Hilo la kwako sawa, lakini jambo la pili nilikuwa nafikiria sana safari ya kwenda Kongo, lakini maadamu wewe mwenyewe umeamua kwenda Kongo, sasa utafanya na kazi hii ya pili sasa.
Mimi naamini kule hakuna shida. Naamini hakuna shida kwa sababu nimemwacha mtu. Afu kule kinachohitajika ni pesa.
Sasa kama unaenda basi katafute maeneo kwa ajili ya kufanya uwekezaji.
Sema tu ondoa shaka. Ondoa shaka kwa sababu tupo kwa mawasiliano zaidi. Kuna jambo la kijijini kule nako napohitajika pesa basi nipigie simu. Na huku nadhani nikienda nikaa siku mbili tatu hali yangu iko vizuri, basi tutaambizana, nitaingia Chaga.
Basi nafikiri utakuwa umeenda vizuri. Ila uwe makini na huko unakokwenda. Yaani huko unakokwenda nako jaribu kuwa makini, utakuwa peke yako. Kuwa makini sana.
Sawa, nimekuelewa mzee. Sasa naomba nirudishe.
Aha. Basi haina shida. Na mimi ngoja nikafanye shughuli zangu ndogo ndogo ndani huko.
Yaani hapa hata sielewi sijui nifanyeje, sababu kama kwa waganga tumeenda na sio safari moja, nimerudia karibu mara tatu, lakini hali ndio kama unavyoiona, yani sielewi kabisa.
Ngoja nikwambie rafiki yangu, shoga, iko hivi, kuhangaika ulikohangaika kote, mtupie Mungu. Ni mawazo ninayokupa kwamba mtupie Mungu, yeye ndiyo muwezeshaji wa mambo yote.
Lakini inaniuma sana, hata sielewi kizazi cha dada yangu kwa nini. Maana dada alimwacha huyo mtoto akiwa mdogo sana, kashakuwa, nimemtegemea au tunategemeana. Leo hii hali unayoiona ninavyohangaika, lakini bado hainipi matumaini kabisa. Nimekata tamaa kwa kweli.
Sawa, lakini kumbuka kama nilivyokuwa nimekuelekeza na kukwambia mwanzo, hebu angalia yule mama wa jirani pale, mtoto wake ni chizi, tena ni chizi chizi chizi, lakini ameishi kwa kumwamini Mungu, basi akamtupia Mungu. Kwa hiyo na wewe ninakuomba na kukusihi kwamba haya masuala yote mtupie Mungu mwenyewe.
Sawa, nimekuelewa rafiki yangu, lakini naumia sana.